Okay. Tumia plug hii kutoa mihemo kwenye vocal zako. Na mimi kumbe katika kutengeneza vocal au kurekodi vocal, kumbe oga kuna mihemo. Ehe. Kipindi mimi bado naimba imba nilikuwa nawaza sana. Kwa sababu kila nikiimba na hema najiuliza, hapa vipi siwezi kufukuzwa na producer studio hapa. Kumbe bana sikujua kama kuna maplug hapo kule. Nimekuja kuwa producer bana. Nikaona kumbe nilikuwa naogopa blade. Kumbe vipo vitu ambavyo vimetengenezwa. Kumbe hata aliyetengeneza anajua kabisa kwamba mwimbaji ana zile mihemo. Okay? Bana mihemo.
Injili yatangazwa, watu.
Hasa kibaya au kizuri, vocal yangu haina mihemo sana, lakini amini ninachokufundisha, jaribu kwenye vocal ambayo ina mihemo sana. Tunatofautiana mic. Mimi nimetumia mic kubwa hapa. Ona.
Injili yatangazwa, watu wanasikia.
Sikiliza pale anapohema, utaona kwamba nitakapoenda kuweka plug ambayo inakata hizo, twende tukaichukue. Bana, kitu kinapatikana hapa, kinaitwa Debliss Mono, ni kitu ambacho kinapatikana kwenye vibando. Okay, tunafanyaje sasa? Sikiliza hapo.
Injili yatangazwa, watu wanasikia. Injili yatangazwa, watu wana.
Haya, sikiliza, japokuwa haihemi sana, lakini sikiliza sasa wakati nimezima. Sikiliza kwa makini, utakuwa unasikiliza zile mihemo, kumbe zipo, lakini nikiwasha hii utakuta zimetolewa. Ona.
Injili yatangazwa, watu wanasikia. Injili yatangazwa, watu.
Okay, unaona anahema mwimbaji, lakini nitakapo play hii hapa utaona.
Injili yatangazwa, watu wanasikia.
Okay, unaona katakapojaa hapa ujue kabisa.
Injili yatangazwa, watu
Ona. Ehe. Kakijaa alama nyekundu hapo ujue kabisa kwamba kamegeti hiyo mihemo kamegeti. Sasa mimi kwa vocal wangu lazima kakashuke paka chini hapa. Lakini umuhimu wako unaweza kuwa muhimu mkubwa, utaka balance tu, kwa sababu kama una muhimu mkubwa alafu ukabenya hivi itakuwa inakatwa paka vocal, kwa utakuwa na balance, unasikiliza una balance, unasikiliza una balance, kitu kama hicho hapo.
Injili yatangazwa, watu wanasikia. Injili yatangazwa, watu wanasikia.
Okay. Bana, sina la ziada mimi katika siku leo. Naomba nimekufundisha uijue plug ambao inaweza kukusaidia kutoa mihemo katika vocal yako. Bana, kabla ya yote naomba nikuambie kitu kimoja. Bana, mimi nakualika kwenye group langu la Daizo Jasper, inapatikana WhatsApp. Link iko pale kwenye description, au unaweza kunicheck kwa namba yangu 0613134736. WhatsApp inapatikana, Telegram, mawasiliano ya kawaida pia inapatikana, inafanya vizuri. Okay? Pia bana, naomba nitangaze kwa watu ambao wanahitaji vibando, plug zozote tu ambazo za kumixia au software, Nexus, Cubase, Studio One, vitu vyote, sample, next, sample lolis, drums, sample za mapiano, yani kila kitu kinapatikana hapa kwa bei nafuu. Ni cheki tu kwa namba yangu niliyoitaja pale, tutafanya biashara kwa uaminifu kabisa, yani unaweza ukapata vitu vyako bila kuzungushwa. Bana, naomba niseme na watu ambao wanahitaji kuingia kwenye group langu. Group inapatikana WhatsApp. Lina maproducer wengi sana. Tunasadizana mawazo mengi sana, tunatizana mambo mengi sana. Tukiacha na hapa kwenye YouTube, pia huko WhatsApp kuna elimu nyingi sana. Ukiingia kule sidhani kama utajutia, kwa sababu kuna mambo mengi utaenda kukutana nayo. Utakutana na maproducer washaga poa. Njoo kwenye group langu tujuane maproducer ambao tupo tunafanya vitu hivyo. Wengine wanatokea nchi za nje huko Marekani, Kenya, wapi. Ndio hivyo bana. Aha, lakini kwenye group langu ruhusiwi kuweka linki ambazo hazihusiani kabisa. Kitendo cha kuweka linki ndio kitendo cha kutoka kwenye group. Amini hilo linafanyika. Tunataka tutengeneze group ambalo safi, halina mambo mengi, halina uchafu, halina nini. Lakini kama wewe ni mwalimu unafundisha tutorial kama zangu, basi mapema sana ni unakutana na mimi ili nikupe ruhusa uanze kuweka linki zako pale ambazo zinafundisha labda masuala ya mix, masuala ya kupiga beat, masuala labda kuedit video bana, na kukaribisha. Lakini kama wewe una nyimbo wako tu eti kwamba jamani naomba watu wakasubscribe channel yangu, I say hapo utakuwa umetucost sana, utatuboa sana. Hatujaja sisi kwa ajili ya kusubscribe channel zenu hizo. Sisi wenyewe tuna channel, lakini kibichi tumejikaza, hatutaki kuchafua grupu, sitaki kuweka link na channel nyingi sana. Kwa ndio hivyo bana, mimi sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Lakini kwa wale watu ambao wamenifikia katika siku ya leo, Bana, ningeomba uweze kusubscribe channel yangu na kugusa alama kengele. Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia. Kugusa alama kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload video zingine katika YouTube yangu hapa. Okay, sina la ziada.